Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, leo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023, tuko hapa mji ama kijiji cha Kwedibangala wilaya ya Handeni mkoani Tanga, katika madrasa ya Shamsul Aman ambalo kwamba ni tawi la Shamsia, na leo kama unavyotizama hapa tunao baadhi ya vijana waliotunukiwa shahada na shekhe ama mudiri wa madrasa hii Shekhe Nurdin Hemedi. Labda uweze kuwasikiliza wanatoka mikoa gani. Tunao vijana wanaotoka mikoa mbalimbali hapa, lakini ili uweze kupata utambulisho wao tuanze na shekhe wetu hapa. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amri Salum Ibn Abdullahi Chumwa,
Kutokea wapi?
natokea mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa.
Wilaya ya Kilwa.
Naam.
Naam, leo shekhe amekupatia hii certificate, amekupatia shahada hii, labda una furaha gani baada ya kupatiwa shahada hii na mudiri wako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia kupata hii shahada baada ya kutumikia katika madarasa ya Shamsul Aman ambayo inapatikana hapa mji wa Handeni mkoa wa Tanga.
Mm, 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 mm,
Kikweli nina furaha kubwa sana.
mm,
Ni furaha ambayo ninayo moyoni kifupi, yani naweza niseme siwezi kuielezea isipokuwa ninaona tu kwa sababu ya kama imekuwa ni historia katika maisha yangu.
mm, mm, mm. Naam. Unawaambiaje labda vijana wenzako ambao bado wanaendelea na masomo, unawapa neno gani labda la kuwatia hamasa?
Kikubwa wale ambao tunawaacha hapa ambao wanaendelea na masomo, kikubwa ni uvumilivu.
Mm, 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 mm,
Uvumilivu kwa sababu haikupatikana hii isipokuwa kwa uvumilivu.
mm,
Kwa hiyo kikubwa kwamba katika utafutaji wa namna hii, ima ni elimu, ima ni jambo lolote, kunakuwa na changamoto nyingi sana.
mm, mm,
Kwa hiyo kwa wanafunzi wenzangu ambao wamebahatika kubaki hapa, mimi nawahusia tu ni kwamba waendelee kuvumilia kutokana na changamoto zozote ambazo zinaweza kutokea mbele ya safari yao ya masomo.
mm. Naam, huyo ni kijana kutoka mkoa wa Lindi kama alivyojitambulisha, lakini vile vile kuna kijana mwingine hapa. Sheikh, assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ahmed ibn Nuruddin ibn Hamed.
Kutokea wapi wewe?
Nimetoka katika mkoa huu huu wa Tanga, wilaya ya Handeni.
Naam.
Naam.
Una furaha gani baada ya shekhe kukupatia shahada hii?
Kwanza namshukuru Mungu alhamdulillah.
Mm,
Na furaha kubwa sana, na furaha kubwa sana kwa sababu pia ilikuwa ni ndoto zangu, na namshukuru Mungu kutimiza ndoto zangu kwa sababu tangu mwaka juzi walipotoka wale ndugu zetu saba waliotunukiwa shahada na shekhe, basi na mimi nikapata hamasa sana ya kuongeza bidii katika kusoma na nikafanikiwa katika hilo, shekhe akaniridhia na mimi nikapokea shahada.
mm, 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 mm. Naam. Unamwambiaje kijana mwenzako ambaye sasa anakutizama kwa hili lililotokea siku ya leo, unamshaurije? Unampa hamasa gani ili na yeye aweze kuwa kama wewe?
Yeye kama atakuwa ana ndoto ya kupata shahada, basi ni uvumilivu pia na kujipinda.
Mm. Naam. Naam, tunaye Sheikh hapa. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fadhil bin Qasim toka Kabuku.
Kutokea wapi wewe? Labda una muda gani tangu utoke kwenu kuja hapa na ukafikia hali kama ya leo?
Na kama miaka 7 hivi.
Miaka 7, mashallah. Unamwambiaje kijana mwenzako ambaye sasa anakutizama na yeye huenda anatamani awe kama wewe, labda unampa maneno gani ya kumhamasisha na yeye ili aweze kufika level ambayo na wewe leo kama siku ya leo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia?
Kikubwa zaidi ni kujipinda. Kwa sababu kila kitu kinatokana na jiti.
Mm. Naam.
Umeona, kwa sababu ukifanya masuala ya kucheza ukaingia na mambo ya mitaani, ina maana katika hiki ambacho mimi nimekishikilia hapa mkononi, wewe huwezi ukakipata kutokana na uvivu wako.
Mm. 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 Uvivu, sawa.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba watu wajitahidi, wanafunzi wenzangu, ili tuweze kukipata ambacho nimekishikilia mkononi.
Naam. Mm. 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 Eh. Eh. Shukrani. Mwenyezi Mungu akuongoze katika maisha yako.
Amen.
Tunaye Sheikh hapa. Sheikh, assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Tayyib Ibn Juma.
Sheikh unaitwa Tayyib Ibn Jumaa, eh?
Naam.
Kutokea wapi?
Kutokea hapa hapa mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni.
Naam. Wilaya Handeni eh? Una furaha gani labda kwa tukio la leo?
Na furaha kubwa, kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii cheti.
Naam. Shekhe, assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Shekhe, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ali bin Musa, naam, toka mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero.
Ali bin Musa. Wewe ni kutokea wapi? Naam. Una muda gani tangu uletwe katika madarasa hii na kufika level ambayo umefika leo?
Huu ni mwaka wa tatu.
Huu ni mwaka wa tatu.
Naam,
Naam. Unamwambiaje ndugu ambaye kijana mwenzako ambaye anakutizama kwa muda huu, unampa maneno gani naye ili aweze kuwa kama wewe na aweze kupatiwa shahada hii na mudir?
hii maneno ya kumwambia ndugu yangu ambaye bado yupo, naambia tu ajitahidi kama nilivyojitahidi mimi mpaka kufikia hapa.
Mm. Mm.
Ndio.
Naam. Salamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Shekhe, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Uthman ibn Ramadhan.
Wewe ni kutokea wapi?
Mimi ni kutoka mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni.
Naam, leo kuna tukio kubwa hapa kuna baadhi ya mambo makubwa yamefanyika, lakini miongoni mwa hayo ni kupatiwa hizi shahada na Sheikh Nurdin bin Hemedi. Labda una furaha gani kwa siku ya leo?
Kwangu mimi niweze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah.
Mm.
Cha pili ni kumshukuru Shekhe wangu kwa juhudi kubwa ambazo amezifanya kwa kunivumilia kwa makubwa.
Mm. Mm. Naam. Ndugu msikilizaji ama ndugu mtazamaji, hao ni baadhi ya vijana ambao kwamba leo wamepatiwa shahada na mudhiri. Leo kuna mambo makubwa yamefanyika, lakini miongoni mwa mambo hayo makubwa ni kupatiwa hizi shahada, na hizi haimaanishi kwamba wao ndo wameshamaliza kusoma, lakini hizi ni zawadi ya shekhe kutokana na tabia zao, kutokana na akhlaki zao, basi shekhe akaamua kuwapatia zawadi hii. Kwa nyusia ambazo zimepatikana hapa, kwa wewe kijana ambaye unatamani kuwa kama hawa vijana, basi nikuhusie pia uweze kufika katika madarasa hii Shamsul Aman, ili uweze kupatiwa kupitia na uvumilivu wako na subira yako katika darasa hili, basi uweze kuwa katika vijana hawa. Vijana hawa baadhi yao tayari baada ya kutoka hapa watapelekwa mikoani kwa ajili ya kuieneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa hayo machache, assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh.